Safi safi.
Wakati tuko Media 1 alafu kuna Media 2. Kwa hiyo machizi wakaja Media 1 hapa. Sisi tukaenda kwenye Media 2.
Safi safi. Nyumbani hapa.
Home Sweet.
Karibuni sana.
Yeah.
Nature.
Mzuka man.
Temba, Nature, Dolo, KR.
Yeah.
Right now nimeona kuna ngoma ambayo ina utofauti kabisa na zile vibe zenu zile.
Wakuungwa, wakuungwa.
Si ndio jipya ambayo tunatambulisha leo?
Haya wakuungwa.
Kwa nini vibe jipya kabisa?
Maana yake wakubwa, wakubwa. Wakuungwa. Kwa sababu wakuungwa ndio maana umeona style tofauti hiyo. Hii hauwezi kuita jina lolote lile.
Sawa sawa, yani kwamba Wakurungwa
Japokuwa jina lipo, Temba analijua. Wakuungwa ndio nyimbo yenyewe, style sasa anajua Temba.
oya Temba style gani hiyo?
Style. Hii style inaitwa kibanzi.
Kibanzi.
Kibanzi yani. Tulia kwenye jicho. Hiyo ndo wakulungwa yani. Wafanyavyo wataiga, lakini moto huo hawatafikia. Huu ni ujio wa Israeli, mtu alao wakae vizuri wajipange. Unaelewa bwana?
Noma sana.
Yeah. Sasa hivi tunachinjia huku huku.
Kundi lina miezi mingapi tangia limeundwa?
For this time tuna miezi mitatu. Huu ni mwezi wa tatu tukimaliza kutoka.
So kuanzia mwezi wa 11.
Yes, obvious.
Okay.
Yeah.
Vipi maendeleo?
Maendeleo ni mazuri, maendeleo ni mazuri kwa sababu always unavyokuwa una plan kitu kukifanya, unakuwa unategemea zaidi mafanikio. Unategemea jamii inapokea vipi. Jamii imepokea vizuri na ndio maana tulisema ni back to back. Kwa sababu wana kiu na sisi tumeweka siku 26 tuka drop hiyo Wakulungwa, ina siku 6-7 mpaka toka tuitoe.
Yeah.
Kwa sababu tumeitoa wakati sikukuu, nadhani hata nyinyi mwenyewe mlikuwa mko likizo kidogo.
Yeah.
Time ikawa ni ndogo ya kuweza kufanya media tour. So tumesubiri wafanyakazi wengi wamerudi kwenye maofisi na sisi ndo tumeanza media tour. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wana kiu, na for this time tumekuja kama tulivyozungumza mwaka jana, tutawaletea the way walivyokuwa wanahitaji.
Okay.
So tutakapoona kiu imepungua na sisi tutakuwa tunapunguza speed ya kutoa. Yeah.
Safi safi.
Kundi hili kwani lilikufa?
Mzee Wamikito usikiki hapo.
Unajua swali la miezi, kundi kuundwa na miezi kadhaa.
Yeah.
Kwani kundi la TMK lilikufa?
Ndani ya TMK sisi tulivyo, hii kundi lina mgawanyiko wa makundi mawili. Kuna TMK halisi na TMK Wanaume Family. Yeah, so tumerudi pamoja, tumeanzisha hii TMK maandishi matatu. Tukisema maandishi matatu ni TMK Temeke.
Yep.
Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa.
Yaani ndio maana swali langu limekuja hapo kwa sababu ukisikia Temba, Nature, Dolo, KR ni watu ambao wanafahamika wazee wa mapanga shaa kitambo, au sio?
Yeah. Yes.
Miaka 20 zaidi sasa hizi.
Yeah. Yeah.
Sasa ukisema kundi jipya lina miezi kadhaa unatuchanganya.
Yeah.
Title ya kundi yani
Hebu weka sawa hicho kitu.
Siwezi kukuchanganya.
Yaani weka sawa.
Yeah.
Mimi mashabiki pia wanajiuliza hao ni wapi au imekuwaje? Hebu weka sawa hiyo kitu.
Sisi sio wapya, sisi ni nyani wazee, msitu ni ule ule. Yaani wenzangu wawili Dolo na Juma walikuwa TMK halisi. Mimi na Kiara tulikuwa TMK Wanaume Family.
Yep.
Lakini kutokana na ukiangalia situation ilivyokuwa tunakwenda, makundi ya kidogo yalikuwa yamepoteza ule hulka, naweza nikasema au amsha amsha kama tulivyokuwa tunafanya mwanzoni.
Yep.
So tukasema kwa sababu sisi ni wakongwe na umri unakwenda, tukatafutana tukaona tukae chini tuanzishe kitu kingine kipya. Ndio maana tukaongeza pale maandishi matatu, lakini ile ni TMK.
Yep.
Nadhani unaelewa, sema ujifanye akili tuna lolote.
safi. Kama
Bana, mimi nauliza kwa niaba ya wana kitaa.
kwa niaba ya wana.
Wamekusoma. Wamekusoma.
Unajua kwenye game sasa hizi unakuta tuseme watu ambao tuko kwenye media, tuko upande huu na nyinyi mko upande ule kule.
Yeah. Yeah.
Wanasema hawa wasanii wa kitambo wamechoka, au sio? Alafu kuna vijana wapya kwenye game.
Yeah, ni kweli.
Na hawa wana swaga, hawa wana swaga. Hebu zungumza wewe kama upo kwenye game muda mrefu na game unaiona nje ndani. Hizi lugha wewe unazionaje na kwenye game zina maana gani?
Lugha ni nzuri, zinaleta challenge. Oh, yeye anapoona sisi kama ni wazee au tumechoka, aweke battle pale taifa. Sisi tunataka game taifa pale na mtu yeyote, kundi lolote. Sisi tuko tayari kupambana na mtu yeyote. Sisi tunajiamini, sisi tunaweza kwa sababu mchezo sisi tunaujua siku nyingi.
Yeah.
Wewe mwenyewe ukipiga nazi zetu hapo wenyewe uko nje uko naamini watu wanarekebisha frequency vizuri. Weka TBC hiyo. Kwa hiyo ni maneno tu ambayo yanaleta hamasa kwenye muziki. Ukiangalia siku kweli sisi ni wakubwa, umri umeenda. Hatuwezi kujifanya sisi eti ndio machekibobu sasa hivi. Hapa ngoma zinapumua fote fote hapa zimeenda. Umeelewa bwana?
Yep.
Kwa maana hiyo vijana sasa hivi wanafanya vizuri, tuna haki ya kuwapongeza. Ila wao wanatakiwa wajue kwamba mablaza zao wamekuja. Kwa nadhani mimi kunywa kiduku siwezi. Lakini na mtoto wangu ana miaka kama wao, tutakuwa tutapishana kwenye korido sababu ana kiduku mwana na kiduku. Jiangalie wewe.
Noma sana. Kwenye siku ya mapinduzi pale, nazungumzia tarehe 12, Mheshimiwa Temba uliposti picha fulani hivi.
Yeah.
Ile ilikuwa mwaka gani ile na ilikuwa wapi ile?
Mwaka hata siku ile nadhani 99 au mwaka 2000. Ile ilikuwa ni JKT Ruvu, I think, yeah. Nilikuwa mafunzoni. Si ndio hiyo nazungumza?
Yeah.
Yeah, nilikuwa mafunzoni kipindi hicho.
Kipindi hicho tayari ulikuwa unafanya muziki 99.
Yeah, mimi nimeanza muziki 1994, niko darasa 5.
Pale unaniona pale nisha rekodi mpenzi na kumendi maskini jeuri zipo kupeta kwa zamu zote zishatoka zile.
Ai.
Umeelewa bwana? Na kiroboto tushapiga maskini jeuri, amepiga na kina Daz P, no Rich One mtani jirani. Mimi pale ndo nimemaliza form 4 nikachepuka nikaingia zangu army. Machizi nikawacha nalisongesha. Nimetoka kule ndo nimekuta TMK imeanzishwa, nikamwambia wanangu naombeni namba. Wakaniambia hapo utacheza? Nikamwambia jeshi nimeweza, nitashindwa hapo kucheza. Haraka niongeza namba 8.
Safi.
Angalia migoli ilivyoingia.
Bana, umeacha kucheza basketball?
Safi safi. Lakini eti basketball.
Basketball kiukweli sasa hivi nacheza kwa afya. Goti linanisumbua, umri nao ukiangalia. Lakini naupenda mchezo.
Sawa sawa. Unaweza kashare na sisi story pia, unasikia?
Tafuta mula.
KR anasema kitu hapa, hebu mwambie.
Huyu alifaa kazeeka makuzi tu huyo.
Hebu mwambie vizuri.
Nyani mzee msitu ule ule anakwambia.
Kakake na 65 hapo, yeye kazeeka nini?
Wewe mula sikiliza, goti linasumbua, goti likiinda tu biashara imeisha.
Biashara imeisha.
Hata tizi kidogo hatupigi.
Napiga kidogo kidogo mwanangu.
Maana
Njoo sigara pale tunaona tunapasha pasha pale.
Yeah.
Yeah, free throw 50, 3 point 200, unakaa pembeni.
Sawa sawa.
Vitisho hivyo.
Utaratibu wenu kama kundi wa kuachia ngoma kama hivi, kutoka kuna utaratibu pia wa kuachia msanii mmoja mmoja?
Yeah.
Yaani kama Juma Nature akiamua kuachia goma linaenda hivyo.
Hiyo ni formula yetu tulikuwa nao toka TMK. Ukiangalia sisi tulivyoanza hapa kila mtu ametoka kwenye kundi lake. GWM, FSG, wachuja nafaka wa Momo ndani, mimi nimetoka Manduli Mob. Kwa hiyo hata tulivyokuwa TMK chini ya bosi wetu Fela kipindi kile, tulikuwa tunafanya kazi za kundi, alafu unapewa time ya kudrop nyimbo yako peke yako. Ukiangalia mimi nampenda yeye, amekoma, nipe mimi. Zote ni solo projects zilikuwa za kwangu zile. Ukiangalia Dolo kwenye Lazia, ukija huko wachuja nafaka. Kwa hiyo formula ile sisi tunakwenda nayo kwa sababu tunataka kuonyesha uwezo wetu kila mtu binafsi, alafu na kundi, kwa sababu dhumuni la kundi ni kutetea wilaya yetu kupitia muziki. So lazima tushikamane, kundi lisimame, alafu tuna drop moja moja.
Safi.
Nadhani very soon zitakuja.
Bana, Manduli bado wapo au ndo wameishia kwenye maskini jeuri na ngoma zilizofuatafuata pale?
Yes. Manduli za jina la kundi lipo, mwenzangu yupo anafanya biashara zake na mimi nipo nafanya biashara, lakini hatuna tofauti. Yeye mwenzangu amebenefit sana kwenye mambo ya business.
Yep.
Unaelewa, sisi tunashikamana huko kila siku. Unaona tunasumbuana masimu. TMK imerudi, ngoma. Yeye ana biashara zake, lakini tupo. Na umetoa wazo zuri, umemuulizia na mimi nimtafute tugonge hata nyimbo moja.
Sawa.
Sasa ni Dunga, Ambrose Dunga ndo amefanya hiyo. Na hata ukiangalia hiyo nani idea ya beat.
Dunga utawaua.
Yeah, Mandugu Digital.
Mandugu Jigito.
Yeah, tumeshirikiana kwenye hiyo idea.
Ai.
Kuna vitu tumepiga tofauti tofauti sana. Ukisikiliza kwa makini utasikia. Kuna tumba humo, kuna vitu vinalia, mdundiko, madrhythm fulani, yani tofauti tofauti. Hatukutaka kufanya kama madogo wanavyofanya. Ndio maana tunataka kuintroduce na style yetu ya kibanzi.
Safi.
Ngoja.
Yeah.
Nimesikia neno madogo wanafanya nini? Ambacho umefanya wanafanya nini madogo?
Ya kwa identity yao ni singeli na ni nzuri wanafanya.
Yeah.
Sisi kama tunakuja na sisi tunataka tubuni chetu kama tulivyobuni mwanzo, unaona mapanga sha.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunatafuta na sisi njia na mwanya. Itapokuwa gap pale na sisi tuna penetrate hapo hapo. Ndio maana tumekuja na hii ya mfumo wa style yetu ya tofauti kuonyesha kwamba tunajua nini tunafanya.
Mmekuja kuwasalimia East Coast team nini?
Wapi sasa?
Mmewapa salamu East Coast team kama kipindi kile?
Salamu inawafikia. Yaani inawafikia. Ndio maana uone sasa washaanza kurudi nao wanatafutana. Na sisi tunataka warudi. Sio wale tu, makundi yako mengi.
Maana kipindi kile ilikuwa ndo kundi lile ambalo ilikuwa kidogo mna bato. Nadhani nakumbuka.
Yeah, sio tuna bato. Sisi tulikuwa tukiwepo na wao wakiwepo, wao wanaomba
Ni tayari bato tayari automatic.
waimbe mbili wakimbie. Sisi tukiingia kama unavyojua.
Sawa.
Mzee wa Mikito Nunu.